Sio kitu kizuri kwa sababu mtu utakuta kwa mwaka una ngoma zaidi ya 4 au 5 umeachia YouTube na sehemu nyingine, lakini hakuna sehemu ambako zimefika.
Yeah.
Tukiangalia mi project yangu ya mwisho Niache, nilifanya audio pamoja na video. Video ilikuwa kubwa sana, na tukizungumzia kwa game ya Masasi, sidhani kama kuna mtu mwenye video kali kufikia Niache kutokana na investment ambayo mimi nilifanya. Lakini nilipambania kwa nafasi yangu. Sipendi sana kuachia ngoma nyingi ambazo naachia afu hazifiki kokote. Nataka niachie video, niachie mangoma ambayo yatafika sehemu. Niache ni project ambayo ilibadilisha maisha yangu ya muziki. Kwanza kwenye digital platform nilipata ma subscribers za kutosha, lakini pia nilipata connection ya watu wapya kutokana na Niache. Na sasa hivi napangwa kuachia project nyingine ambayo pia nitaweza kuipambania. Sipendi sana kuachia ngoma alafu hazifiki kokote. Nataka niachie ngoma niwe na uwezo wa kupambania, na ndio maana najipa gap ya kufanya mambo mengine, kwa sababu tofauti na muziki kuna maisha mengine ya kawaida.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
That's it. Bwana, kwa hiyo Niache inawezekana ikawa ni track ambayo kwetu ipo kwenye historia, imeweza kututoa hatua moja na kutuvusha hatua nyingine.
Of course kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tofauti na ngoma tulifanya video launch, tulizindua video, kuwa na matiketi tuliuza, lakini tulifanya sehemu mbili, tulifanya Tunduru, tulifanya Masasi.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu zote ni sehemu ambazo ilikuwa ni sehemu za kupata kibunda, kupata income kupitia project ya Niache.
Yeah, okay.
Kwangu mimi haikuwa sehemu ya hasara, na ndio maana najipanga kufanya kitu kingine ambacho kitanipa faida. Sio kuachia tu ngoma kila siku ambazo hatuoni zinafika sehemu yoyote, unakuwa ni uzembe.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah.